Kama alivyotwambia ya kwamba tumuombe mvua kukiwa na ukame, na akatwambia tuombe dua mvua inaponyesha. Inaponyesha mvua huwa wana ile itikadi, kuna nyota imepita, kuna kadhaa na kuna kadhaa na kuna kadhaa. Mvua inaponyesha inanyesha kwa fadhila yake Allah na kwa rahma yake Allah.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, katika ukumbusho wa leo tutakumbushana kuhusiana na dua baada ya mvua. Tumezungumzia huku nyuma, kunapokuwa na ukame, dua ya mvua, kuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuteremshie. Tukazungumzia vile vile dua mvua inaponyesha na inapomalizika vile vile, hatuna budi sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua nyingine, kwamba mvua saa nyingine inanyesha inakuwa ni maafa, inakuwa ni balaa, inakuwa ni kuangamiza saa nyingine pengine wanadamu, wanyama na mimea. Sasa ni neema ya kwamba katika kitongoji au katika nchi au katika sehemu mvua imenyesha kisha ikanyamaza, na kukawa baada kunyamaa kukawa na usalama, yani hakukuwa na uharibifu, hakukuwa na balaa, hakukuwa na kuangamia kwa chochote yani. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutuacha patupu yani, kama alivyotwambia ya kwamba tumuombe mvua kukiwa na ukame, na akatwambia tuombe dua mvua inaponyesha. Yani mvua inaponyesha, tunamuomba ya kwamba iwe ni mvua ya manufaa, yani si mvua ya madhara. Na sasa inaponyamaza, kama anavyotuambia Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu wa arda, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mvua inaponyamaza alikuwa anasema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, kama ilivyo katika Sahihi al-Bukhari. Anasema mutirna, imenyesha mvua, bifadlillahi, kwa fadhila za Allah, wa rahmatihi, na rahma yake. Mvua inaponyesha inakuwa ni kwa fadhila, neema kutoka kwake, inakuwa ni rahma kutoka kwake. Yani mvua hainyeshi kwa sababu ya nyota yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na yale mabaki ya kijahilia, kwa sababu walikuwa katika ujahilia, na mpaka sasa katika baadhi ya sehemu ambao ujinga huu na ujahilia huu huko, inaponyesha mvua huwa wana ile itikadi, kuna nyota imepita, kuna kadhaa na kuna kadhaa na kuna kadhaa. Mvua inaponyesha inanyesha kwa fadhila yake Allah na kwa rahma yake Allah, hainyeshi kwa sababu nyingine yoyote. Sasa hili tunatakiwa tulifahamu na tulijue, na tusiwe ni wenye kukata tamaa. Kuna wakati mwingine huwa tunakata tamaa, unaona wakati, kwa sababu sisi tuna zile nyakati ambazo tumezizoea kwamba ni nyakati za mvua. Kama mara hii yani mvua ilinyesha ndogo ndogo, hususa baadhi ya sehemu ambao walikuwa wanatarajia mvua ambayo ni mzuri, na tumeambiwa watabiri wakasema mvua itakuwa ni mzuri wakati huu, Allah akaizuilia mvua yake. Sasa kuna baadhi ya sehemu ambao wakati wa mvua ilinyesha kidogo na ikanyamaza, Na mpaka wale wakulima waliopanda vitu wakaona mara hii hawatakuwa na vitu, kwa sababu vitu vimehiliki, vimeangamia. Lakini kwa yule ambaye hakati tamaa, tumeona ya kwamba ishara ya fadhila za Allah, sehemu hizi ambao mvua imenyesha wakati ambao si wake kiada, kidesturi. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye hakati tamaa, yani mbali na kwamba mvua haikunyesha wakati unaofaa au wakati ambao ni wake unaotambulika kiada na kidesturi, Allah anaweza kuiteremsha mvua wakati mwingine wote kama anavyolileta jua wakati anaotaka. Kwa hivyo tusikate tamaa, na pindi mvua inapomalizika hatuna budi kusema kumshukuru Allah na kuomba hii dua mutirna, na hii ni kukumbuka ile neema ya Allah. Mutirna, mvua imenyesha, bifadlillahi, kwa fadhila zake Allah, wa rahmatihi, na rahma zake. Biidhnillahi taala. Mpaka katika kipindi ukumbusho mwingine kutoka kwetu tunasema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.